Maswali, Waheshimiwa Wabunge, tunaanza ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum, sasa uliza swali lake.
Naomba sasa swali langu namba 137 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha mwaka 2022 serikali iliajiri walimu 9800 na mkoa wa Kagera ulipangiwa walimu ajira mpya 640. Kati ya hao walimu 351 wa shule za msingi na walimu 289 kwa shule za sekondari. Kwa mwaka 2023 serikali iliajiri walimu 13130 na mkoa wa Kagera ulipangiwa walimu 590. Kati ya hao walimu 312 ni kwa shule za msingi na 278 ni kwa shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua mahitaji ya walimu katika mkoa wa Kagera na maeneo mengine nchini. Hata hivyo, serikali kila mwaka inaendelea kupunguza mahitaji ya walimu katika sekta ya elimu, na hivi karibuni serikali itatangaza ajira za walimu baada ya taratibu za kibali kutoka Ofisi ya Rais Utumishi kukamilika na kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Bernadeta Mushashu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imefanya kazi nzuri sana ya kupanua elimu msingi na hivyo wanafunzi wameongezeka kwa wingi, lakini ongezeko hili alikwenda sambamba na ongezeko la walimu. Kwa sasa mkoa wa Kagera tuna upungufu wa walimu wa sekondari 31% na wa sekondari tuna upungufu wa walimu 7,607. Je, ni lini sasa serikali itaajiri walimu wengi kwa pamoja ili kuondoa tatizo hilo? Swali la pili, ili tufikie uchumi unaoendeshwa kwa sayansi na teknolojia, tunahitaji tuwe na walimu wa kutosha wa sayansi na hisabati. Ni lini serikali itaajiri walimu wa kutosha kwenye mashule yetu hasa ya sekondari wa sayansi na hisabati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo moja ni muhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua changamoto ya walimu nchini, na ndio maana kila mwaka serikali imekuwa ikijitahidi kuajiri, na ndio maana hata katika mwaka wa fedha unaokuja serikali itaendelea kuajiri, ambacho kinasubiriwa ni kibali cha utumishi. Kwa hiyo lini tutaajiri kwa pamoja ni kwamba serikali itaendelea kuajiri kwa awamu kulingana na bajeti na upatikanaji wa fedha. Hilo ndio jibu la ukweli kabisa ambalo halina changamoto yoyote. Lakini swala la pili kuhusu walimu wa sayansi, na wenyewe tutaendelea kuajiri katika kila mwaka tutakuwa tunatenga walimu wa sayansi pamoja na walimu wa masomo ya arts. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Aida, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa wenye sifa ya kuajiriwa wapo, changamoto ni kuajiri. Wilaya ya Nkasi peke yake tuna changamoto upungufu wa walimu 855. Ni lini sasa mtawaajiri kwa kuwa wenye sifa wapo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama nilivyojibu katika swali la awali la msingi pamoja na la nyongeza, ni kwamba tunatambua kwamba wako walimu ambao wana sifa na bado hawajaajiriwa, na serikali inaendelea kuajiri kulingana na kibali tunachopata utumishi na bajeti. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinakwenda sambamba, hatuajiri tu kwa sababu idadi ya walimu wako mtaani. Kwa hiyo tunachozingatia ni mahitaji ya msingi na sisi hilo tunaliona. Kwa hiyo kadri uchumi utakavyoendelea kuimarika tunaweza tukaajiri wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hilo ndio naweza kulijibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kakoso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa mikoa ya pembezoni ina tatizo kubwa sana la kupata watumishi wanaoajiriwa na serikali, wilaya ya Tanganyika ina tatizo la upungufu wa walimu shule za msingi 1000 na shule za sekondari una upungufu wa walimu zaidi ya 200. Je, ni lini serikali sasa itaweka kipaumbele kupeleka mikoa yote ya pembezoni ambayo haipati walimu wa kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimweleze tu Mheshimiwa mbunge kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI ilishatoa majibu. Moja, huwa tunazingatia maeneo yenye uhitaji mkubwa ambao tukiona maeneo hakuna walimu wa kutosha ndiko ambako wanapelekwa. Lakini mikoa ya pembezoni ni sehemu ambayo inapewa kipaumbele kila ajira mpya zinapokuwa zinajitokeza. Lakini tatu, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilishatangaza hadharani kufanyika msawazisho katika maeneo ambayo kuna walimu wengi kupeleka katika maeneo ambayo walimu hawapo wa kutosha. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Agnes Marwa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mkoa wa Mara ni mkoa unaotakiwa uwekwe kimkakati na hasa ukizingatia koo zetu kipindi cha nyuma watoto wa kike walikuwa hawasomeshwi. Na sasa wameamka, wameamua kuwasomesha watoto wa kike. Je, ni lini sasa serikali itaangalia kupeleka walimu wengi katika shule za sekondari na shule za msingi katika mkoa mzima wa Mara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama nilivyojibu awali ni kwamba serikali inazingatia mahitaji katika maeneo yote nchini ambayo kuna uhaba mkubwa ikiwemo mkoa wa Mara ambapo Mheshimiwa mbunge ameeleza. Na katika kuona ule mwamko wa watoto wa kike ndio maana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua kujenga shule za kimkakati kwa ajili ya za kila mkoa kwa ajili ya watoto wa kike tu peke yake. Yote ni kutaka kuwainua wasichana nchini ili waweze kujikita katika masomo ya sayansi. Kwa hiyo nimhakikishie tutaendelea kuajiri na kupeleka katika mikoa yote ikiwemo mkoa wa Mara.
Asante. Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, swali mbunge wa Singida Magharibi, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Kabla swali hili halijajibiwa, naomba nifanye marekebisho kidogo. Kuna maneno ni shule ya msingi Mayaha sio Mahaya. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu naomba swali lake namba 138 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Elibariki Kingu, mbunge wa jimbo la Singida Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2023/24 Halmashauri ya Wilaya ya Ikungi ambayo jimbo la Singida Magharibi lipo imetengewa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi. Aidha, shilingi milioni 595.6 zimetumika kujenga shule mpya moja na vyumba vya madarasa vinne katika shule mbili za msingi katika jimbo la Singida Magharibi. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya msingi Mahaja imetengewa bajeti kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili kwa mwaka wa fedha 2024/25. Serikali itaendelea kuongeza madarasa katika shule hii kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Kama nilivyosema shule hii inaitwa Mayaha, naomba hiyo isahihishwe, lakini nina swali moja la nyongeza. Katika halmashauri ya Lushoto ziko shule kongwe ambazo zimejengwa tangu miaka ya 1950. Shule hizo ni Mbaramo, Fufui, Lwandai, Lunguza na Tema. Je, serikali ina mpango gani mahususi shule hizi ambazo si za zamani tu lakini pia ni kongwe na nyingi zimejengwa kwa miti ziweze kufanyiwa ukarabati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo la kwanza tumepokea hayo marekebisho na kama ilivyoongea katika Hansard ndivyo ambavyo fedha zitakwenda katika maeneo hayo. Lakini swala la pili, katika shule ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja za Mbaramo, Fufui, Nyasa, Lwandai, Lunguza na Tema ambazo zimejengwa karibu miaka ya 60 na zinahitaji marekebisho makubwa. Kikubwa ambacho Mheshimiwa mbunge atambue kwamba serikali sasa hivi inaendelea na mradi wake wa Boost ambayo umekusudia kukarabati shule kongwe nchini ikiwemo hizi ambazo amezitaja. Kwa hiyo kila mwaka serikali itaendelea kuziweka katika bajeti ili kuzirekebisha. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, wathibitishie tu wananchi wako kwamba serikali ipo kazini na itazifanyia kazi.
Mheshimiwa Chumi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi pamoja na jitihada nyingi ambazo serikali zinafanya kujenga madarasa, kujenga shule mpya. Kwa mfano Mafinga tumejengewa shule mpya kabisa pale Mwongozo. Je, serikali iko tayari kama ilivyofanya katika programu ya shule kongwe za sekondari kuja na mpango maalumu wa kufanya ukarabati mkubwa katika shule kongwe za msingi Kama shule ya msingi Mafinga, Mkombwe, Wambi na kadhalika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali ina mpango huo kuhakikisha kwamba inakarabati shule zote kongwe za msingi ikiwemo shule ya Mafinga na Mkongwe ambayo ameitaja Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo hilo lipo katika mipango ya serikali.
Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Shule ya msingi Kimara na shule ya msingi Nyawegeta ambazo ziko katika jimbo la Kilolo ni shule ambazo zimechoka mno, zinahitaji ukarabati mkubwa sana. Nini mpango wa serikali wa kujenga upya madarasa katika shule hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa serikali ni kuhakikisha shule zote nchini kongwe zinafanyiwa ukarabati ikiwemo shule ya Kimara na Nyageta ambayo Mheshimiwa mbunge ameielezea hapa. Asante.
Mheshimiwa Joseph Mkundi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa shule ya msingi Ghana iliyoko kwenye kisiwa cha Ghana jimboni Ukerewe ina upungufu mkubwa sana wa miundombinu. Ni kwa nini serikali isione umuhimu wa kuifanya eneo hili kama eneo maalum ikatenga pesa kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa? Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante sana. Maeneo yote ambayo yana mahitaji makubwa ikiwemo katika jimbo la Ukerewe katika shule ya msingi Ghana, serikali imeendelea kuiweka katika kipaumbele kupitia halmashauri, lakini vile vile kupitia fedha kutoka serikali kuu. Asante.
Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, mbunge wa Singida Mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Naomba sasa swali langu namba 139 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, mbunge wa jimbo la Singida Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2022 serikali iliajiri walimu 9800 wa shule za msingi na sekondari, na kwa mwaka wa fedha 23 serikali iliajiri walimu 13130 wa shule za msingi na sekondari. Serikali inatambua mahitaji ya walimu kote nchini. Hata hivyo, serikali kila mwaka inaendelea kupunguza mahitaji ya walimu katika sekta ya elimu, na hivi karibuni serikali itatangaza ajira za walimu baada ya taratibu za kibali kutoka Ofisi ya Rais Utumishi kukamilika na kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Pamoja na majibu hayo ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa wako walimu wengi wanajitolea kwenye shule zetu hizi na hawapati ujira wowote ambao ungewasaidia kujikimu, je, serikali haioni haja sasa kutoa mwongozo kwa wakurugenzi ili watoe ajira za muda mfupi kuwawezesha walimu hawa kuweza kujikimu? Swali la pili, kwa kuwa uko upungufu mkubwa sana wa walimu wa masomo ya science hasa physics, na huko nyuma tunafahamu kwamba serikali ilikuwa ikitoa crash program, mafunzo kwa muda mfupi. Je, haioni umefika wakati wa kuweka mkakati wa kutoa mafunzo kwa muda mfupi kwa vijana waliomaliza kidato cha sita?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli kwamba serikali inatambua kwamba kuna walimu wengi wanajitolea katika halmashauri na bado hawapati zile stahili ambazo wanapata. Lakini kikubwa ambacho nimhakikishie tu kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI ilishatoa mwongozo katika halmashauri zote nchini kwamba kulingana na mahitaji na mapato yao ya ndani, makusanyo ya mapato yao ya ndani, wanaruhusiwa kutoa ajira za muda. Kwa hiyo niwakumbushe tu wakurugenzi kulingana na mahitaji katika maeneo yao waendelee kuzingatia ule mwongozo ambao Ofisi ya Rais TAMISEMI ulishalitoa. Lakini kuhusu walimu wa science ambao wanatakiwa waajiriwe na kwamba tutumie kwamba crash program kwa maana mafunzo ya muda mfupi kwa walimu wa form 6, kwa sasa hivi bado tuna walimu wengi ambao wanamaliza katika ngazi za elimu mbalimbali wa science na wapo wa kutosha. Kikubwa ambacho sasa hivi serikali inatafuta ni fedha na kibali ili tuweze kuwaajiri wote. Naamini hawa tu walioko mtaani tukiwaajiri wote inatosha kabisa kumaliza hii changamoto ya walimu wa science katika shule zetu.